Kuhusiana na NUH MZIWANDA pia. NUH MZIWANDA bwana ana kigongo chake kinaitwa Saudia, kipo mjini sasa hivi, eh? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nuh design kama ameanza kufukua makaburi hivi, mambo yaliyolala. Ameanza kushare posti za picha akiwa na Shilole zile za zamani. Kama ambavyo tunavyojua hawa walikuwa ni wapenzi. Sasa Shilole sasa hivi kaolewa na Romi 3D. Sasa NUH MZIWANDA kama kuna hii posti moja akajichukua kabisa yeye pamoja na Shilole walivyokuwa pamoja, akaitia pale na akaambatanisha maneno akisema kwamba kila ninachoimba na kuimbia wewe, rudi Saudia wangu, maana leo naonekana sina maana, najua ulionao ni kujifosi tu, naomba mumtagi mwambieni Saudia wangu arudi. Do, noma mzee wangu. Uona ni sahihi kabisa hii kwa design kama hii tunavyojua huyu ex Nuh anasema yupo single, ex ambaye ni Shilole tunajua ni kashaolewa. Je, ni sahihi kwa design kama hivi mtu ambaye kashaolewa? Wewe unaonaje mtu kashaolewa then unaanza kufukua makaburi design kama hivi? Wewe unaonaje? Mnidondoshe comment yako hapo mwanafamilia yangu, then itakuwa ni kizazi zaidi. Nipate maoni kuhusiana na wewe, anachokifanya Nuh ni unyama au ni ushamba? Tutaenda pamoja. Yes. Pia ninayo issue ya Two Face Dia Baba. Nigeria bwana wanatufunza sana. Da. Two Face Dia Baba kama ambavyo tunavyojua huyu ni legend wa mziki pale nchini Nigeria. Sasa Two Face pasipo kujali yeye ni legend kiasi gani, direct kabisa kam DM Wizkid na kumwambia kwamba one of the greatest thing to happen to any musician is to find their distinct sound. If stores and mill albums, I see you have found yours. It is beautiful thing young done. It was all a dream. Yani kwamba moja kitu kikubwa sana kwa msanii yoyote yule duniani ni kupata ile sound yake unique, kupata ile taste yake unique. Mtakaposikia popote pale mtu ajue kabisa huyu ni Wizkid. Na baada ya yeye Two Face Dia Baba kuzisikiliza hizi album zake mbili za Wizkid, kama ambavyo tunavyojua hii Made in Lagos ni ya hii ya current imetoka hivi karibuni, anasema kabisa kwamba umefanikiwa kupata kiko kitu, yani umefanikiwa kuitimiza hiyo dream na ni kitu kizuri zaidi na kupongeza. Then Wizkid ame screenshot hiyo DM pamoja na kuitia katika Insta story yake watu tupate kuona. Akasema kabisa, akambatanisha, wow, means a lot coming from a legend I grew up admiring. Thank you Two Face Dia Baba. This made my day. Akimshukuru kwamba mtu ambaye alikuwa siku zote anamwadmire, yani design kama anamfuatisha ndoto zake, afu anatokea anampongeza, ni kitu kikubwa sana kwake na kimefurahisha siku yake. So anamshukuru sana. Hii unaonaje mzee wangu, kibongobongo inawezekana legend kama hivi kutokea then kuwapongeza wasanii wetu wanaofanya vizuri sasa hivi pasipo kujali kwamba yeye ni legend kiasi gani na kumpongeza kwa jambo lolote, kama ambavyo Two Face Dia Baba amempongeza Wizkid kufanikiwa kuipata sound yake unique. Niambie hapo, inawezekana kibongobongo au msanii wetu ambaye anafanya vizuri sasa hivi mkubwa kabisa kutoka na kuenda kumpongeza underground ambaye anakuja kwa kasi, inawezekana? Na kama inawezekana, ni unaona ni msanii gani ambaye anaweza kuwa na moyo kama huo? Nidondoshie comment yako, inakuwa ni kizazi zaidi. Siache kukaa karibu na pages zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook na YouTube. Subscribe katika YouTube channel yetu ya Duplex TV ili uweze kuwa updated na information zote ambazo tutakuwa tunazidondosha. Basi wewe unakuwa ni wa kwanza kuzipata kwa kufanikiwa kubonyeza kile kitufe cha notification on, mchongo unakuwa umekamilika zaidi. Kunipata mimi, pita katika page yangu ya Instagram Presenter MK. Kuna updates nyingi pale na kwa nazidondosha na uchambuzi mbalimbali, inakuwa ni kizazi zaidi. Till next time, bye bye.